Changamoto kubwa nadhani wote umeona. Kwanza ukubwa wa eneo sio changamoto, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Ni baraka za Mwenyezi Mungu ametupa eneo kubwa. But changamoto pia ni kuanza kutengeneza ukuta. Wanasimba leo tulivyokuwa nazunguka hawakujua. Ni mara ya kwanza watu kujua how big ni Mo Simba Arena, Bunju Complex. Hawakujua. Na ya pili tumeona kuna baadhi ya watu wako ndani ya eneo. So zoezi la kwanza tunapoingia kwenye bodi, pamoja na kupitisha michoro na bodi kuboresha michoro, itakuwa kutoa go ahead ya kujenga ukuta ili tuanze hii project. Wanasimba wengi nadhani umeamka, umeona, umeanza kupiga kura kwa ajili ya maendeleo ya Bunju. Na kitu cha pili unataka kuona nini kinafanyika na zile hela. Simba itafanya nini? So step one ni kupitisha drawing. Ningemkaribisha Bwana Heron utuoneshe, kwa sababu hapa tumeonesha kwa ujumla eneo kubwa. Existing pitch mbili, nimepropose tuongeze pitch mbili, mwisho wa siku lazima ipitishwe na bodi. Nimepropose team ya wanawake, youth team, senior team, but mwisho wa siku tumetengeneza demo ya sample drawing kwa ajili ya senior team. So ningemkaribisha Bwana Heron utoe ufafanuzi kwenye yale mazungumzo na kile ambacho tumepropose, umetengeneza nini na nini according to zile suggestions ambazo nilikupa.
Sawa. Kwanza kabisa sisi kwa majina naitwa Ezlon David, ni architect technologist. Sisi kama wakandarasi, kitu cha kwanza baada ya kupata mahitaji ya kutoka Simba, tumeandaa michoro ipo tayari, na leo kama mnavyotuona hapa tumekuja kuhakiki mipaka, kuangalia kama inaendana kama kwenye michoro yetu tulivyoweka. Kwa hiyo katika michoro yetu kuna facilities zipo nyingi kama mnaweza mkaona hapa kwa haraka haraka, kutakuwa na hostel za kisasa kabisa kwa ajili ya wachezaji. Tutakuwa na sehemu za kulala kwa ajili ya technical bench, tutakuwa na laundry, tutakuwa na swimming pools, tutakuwa na gym, tutakuwa na restaurants, ofisi, yani mahitaji yote ambayo mchezaji wa kisasa au professional anahitaji yote yapo katika michoro. Kwa hiyo tumekamilisha, tunawaachia bodi wahakiki au kama kuna vitu anahitaji kuongeza then tutaongezea kama mnavyoona hapa michoro.
Hii ni sample demo.
Hii ni sample tu.
Yes. Na hii proposal kwenye kikao cha bodi ndo naipeleka. Wajumbe wa bodi kama wanavyofahamu wana experience ya kutosha kwenye mpira. Wametembelea dunia nzima kuona. Leo wameenda Old Trafford, wengine wameenda Zambia, wengine wameenda South Africa. Wana experience kusema labda hapa kwenye technical boresha hivi, labda hapa upande wa wachezaji uboreshe hivi. Kwa mfano youth hawezi kufanya single room, youth inakuwa kama boarding. Wengi tumeenda Chamazi. Chamazi ukiangalia ni kama boarding ya youth kwa sababu ni watoto, right? Wanawake labda kuna namna bora ya kuiboresha. Na pia ukiangalia eneo kwa ujumla, tumeweka timu ya wanawake iwe alone, isiwe karibu na timu zingine, kwa sababu wanawake wanahitaji eneo yao maalum, wanahitaji privacy, right? Women need their own privacy. But pia tumeongeza pitch. Ukiangalia the best training facilities duniani, hawezi kuwa na pitch mbili. Ukiangalia 90% ya viwanja ambao timu zote zinaenda kucheza ni natural. So tumesema kwenye proposal, mwisho wa siku bodi itatoa go ahead kuongeza pitch mbili, natural pitch, ili kwa ujumla tuwe na pitch tatu za natural na moja ya artificial.